Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi ambako siku ya kesho tarehe 27 kutakuwa na mkutano wa NDC ambapo ODM, watazamaji wangu, kwa mara ya kwanza baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ODM watakuwa wanafanya mkutano wa NDC ili kulainisha uongozi wa ODM. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi kwa sababu siku ya kesho ODM ndo itakuwa inasema, ODM ndo itakuwa inatawala mkutano mkubwa kule jijini Nairobi. ODM ambayo imegawanyika sasa hivi watazamaji wangu, kuna team A ambayo itakuwa inaongozwa na Oburu Odinga kufanya mkutano wa NDC, alafu kuna team B ambayo itakuwa inafanywa na Edwin Sifuna. Linda Mwananchi kesho itakuwa jijini Nairobi. Kwa kweli watazamaji wangu, kama uko kule jijini Nairobi, natumai hii sio event ya kukosa, huu sio mkutano wa kukosa, kwa sababu kesho ni kesho watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua je, Edwin Sifuna ataendelea kuwa ndani ya ODM kama katibu mkuu ama ni siku ambayo atafurushwa. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, tayari maandalizi yameanza, matayarisho yameanza, kumeanza kupangwa vile ambavyo mkutano utakuwa unafanyika hapo kesho tarehe 27. Kwa upande mwingine watazamaji wangu, naye Edwin Sifuna kama vile ambavyo alikuwa amepanga ratiba yake hapo awali na viongozi wengine wa Linda Mwananchi, kesho ndio watakuwa wanaingia ground kule jijini Nairobi. Watakuwa wanafanya mkutano wao wa Linda Mwananchi, watakuwa wanakutana na supporters wao. Na kwa hivyo kesho watazamaji wangu, kule jijini Nairobi inajua kutakuwa na usalama wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba hizi mikutano zote mbili zitafanyika kwa amani, hakutashuhudiwa fujo, hakutashuhudiwa ghasia. Lakini kuna mambo ya kawaida ambayo tunayatarajia siku ya kesho, kwa sababu tunajua mkutano wa Edwin Sifuna kuna uwezekano mkubwa ukaweza kuvamiwa na maofisa wa polisi, wakavurugwa, wakatupiwa tear gas. Unajua hiki ndio kipindi cha kwanza watazamaji wangu Edwin Sifuna kufanya mkutano wake wa Linda Mwananchi mega rally pale jijini Nairobi. Tangu aondoke ndani ya ODM kama katibu mkuu, hajawahi kufanya mkutano wake pale jijini Nairobi, na kwa hivyo hii ndio mara ya kwanza na supporters wake wako tayari kujitokeza kama vile ambavyo wamekuwa wakijitokeza maeneo mengine. Sasa kesho vijana wa Gen Z watakuwa ground. Kesho mtazamaji wangu, nimekuelezea kama uko jijini Nairobi, wewe usikose kujitokeza Linda Mwananchi. Na pia vile vile mkutano wa NDC ambao utakuwa unafanyika huko huko jijini Nairobi, wananchi watakuwa wanahudhuria. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM wakizungumzia kuhusiana na huu mkutano. Na je, viongozi wa Linda Mwananchi wamealikwa kwenye huu mkutano wa NDC? Viongozi kama Orengo, Sifuna, Osotsi, Babu Owino, je, ni baadhi ya delegates ambao watakuwa wanahudhuria huo mkutano ama wao wako kwenye upande wa Linda Mwananchi ambako ndio watakuwa wanaingia ground siku ya kesho? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watu wanasema ati mnalinda tumbo.
La, ala. Jeff, first of all, let me say on the NDC that we have on Friday, we will have a good NDC. We will have a peaceful NDC. Hakuna mtu is going to rain on the parade. All arrangements are in place. Members will come in peace and will come to achieve the objectives of the party, every member of goodwill. So let me assure our members, wherever they are, that on Friday we will have a good NDC, a colorful NDC, a happy NDC, a celebratory NDC.
No, no men in black.
No men in black, no need for that. We will remember Baba as we forge forward. So it's a great NDC, Jeff. Wale watu unaongea, hakuna kitu kama hiyo inaweza kufanyika.
Na hawa wakikosa kuja.
I mean, when you invite 3,000 people to a party, somebody can decide they're selling mitumba in Gikomba that day. The party goes on, Jeff.
Somebody can decide leo ni siku ya soko wapi, najipanga huko. The party goes on, Jeff. So the NDC will proceed, because notice has been given to everybody. Jeff, this issue of Linda Tumbo, when we formed the broad-based arrangement, first, it was for purposes of stabilizing this country. Second, we had the MOU, the 10-point agenda, for which we've made a lot of progress, Jeff. We have secured funds for compensation of victims, of post-election violence. Jeff, across the continent, no country has been successful in making compensation to victims. Even Desmond Tutu tried, what have you. These things go round and they never happen. If this happens, it's historic because we have money in the budget. Secondly, Jeff, there are things that this country was balkanized. There are people who believed, and still believe, by the way, that there are parts of this country, like the coast, like the northeastern, like Nyanza, that should not receive, like Western, that should not receive anything. Jeff, today, the other day, we were in Kisumu, and the SGR has left Mombasa, came to Suswa, and has now left Suswa, coming to Kisumu and on to Malaba. No mean feat. If you look at the development projects that are running, the piers, the fish landing sites along the lake region, the possibility of having the 500-kilometer Lake Victoria Ring Road, the airport being developed in Kakamega, for example, the level 6 hospital there, things that we only ever thought of. If you go to Wajir, look at the kind of progress, the roads that are going on in the northeastern part. And I think the broad-based government has brought some level of equity. And you can see people are annoyed, Jeff. They are seething. People who thought that this should not happen, that Kenya should not, Kenya should not make progress together.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Maandalizi yanaendelea kufanywa na viongozi wa ODM ambao ndio wanaongoza ODM sasa hivi, yule mwenyekiti pamoja na deputy party leader wanasema ya kwamba kina Edwin Sifuna wao wamealikwa, ni baadhi ya delegates wa ODM, na kwa hivyo they should also attend that NDC meeting in Nairobi. Lakini je, kina Edwin Sifuna kweli nyuso zao zitaonekana kwenye huo mkutano? Kwa sababu mpango wao ni tofauti na ule mpango ambao umefanywa na Oburu Odinga katika ile NDC. Wao wako na mkutano wao tofauti, kama vile ambavyo nimewaelezea mkutano wa Linda Mwananchi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kesho tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, ODM iko kwenye upande gani? Je, ODM bado iko na Oburu Odinga ama ODM ilienda na Edwin Sifuna pamoja na kina Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi pamoja na Babu Owino? Na kwa mimi hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani? Na wewe kama kijana wa Gen Z Mkenya uko kule jijini Nairobi, utahudhuria mkutano upi? Utaenda kwenye NDC ya kina Oburu Odinga ama utaenda kule kwenye mkutano wa Linda Mwananchi ama ile Linda Mwananchi Rally ambayo itakuwa inaendeshwa na Edwin Sifuna? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.